Salama sana.
Ni kauli nzito ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye amekanusha madai kwamba muungano wa NASA upo katika hatari ya kuporomoka, hasa baada ya kulaumiwa pakubwa kwa kukosa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa kinara wa muungano huo Raila Odinga kama rais wa wananchi. Kalonzo sasa akifichua na kueleza kwamba hatua hiyo ilikuwa mbinu na njama waliokubaliana kwa pamoja kama vinara katika muungano huo.
Some of the things that we say are clear. When I saw I was technically under house arrest, that is true. Because we moved out of here to a meeting we could not even meet. Because had we met at that particular time, we would then probably have said, let us go escort Raila. Although it was clear he was going to take the oath alone. We knew that the crackdown was going to happen. And some of us had to be there to fight it out for him. But I know that we thank them because they know they cannot arrest him.
Aidha, Kalonzo aliyekuwa akizungumza baada ya kushiriki na kuongoza kikao cha wanachama wa kamati kuu ya chama hicho amelaumu usimamizi wa Jubilee na kudai unaongoza kampeni ovyo dhidi ya muungano wa NASA ili kuhakikisha kwamba umevunjika.
When my friend Raila said, Kalonzo will swear later, all right? And I think I issued the same statement on some of the local FM stations. We are dealing with this matter as a summit, and we'll be advising going forward, because you have to look at the totality of this issue.
Kalonzo akisisitiza kwamba yeye na vinara wengine katika muungano huo wapo katika mazungumzo ya mara kwa mara ili kutatua utata mdogo uliopo ndani ya muungano huo. Viongozi kadhaa miongoni mwao magavana, maseneta na wabunge waliochaguliwa kwa tikiti ya Wiper walihudhuria kikao hicho na kuunga mkono semi za Musyoka. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.